Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu Waislam, tukiendelea na mada yetu ya leo juu ya cheo cha Umar kwa Ahli Sunna wal Jamaa, tumegundua kwamba Umar ni mtume wa Ahli Sunna wal Jamaa, ingawa jambo hili wanalificha, lakini ukweli wa kwamba vitabu vyao vimethibitisha kwamba Umar sio tu alikuwa ni sahaba wa mtume, bali alikuwa ni mtume katika Uislamu. Na fadhila hizi zilizokuja katika riwaya za Ahlusunna wal Jamaa, tunapozisema kuzithibitisha kwa Imam Ali au kwa Fatima, tunaambiwa kwamba sisi tunamfanya Fatima kwamba alikuwa akipata wahi baada ya kumalizika kwa wahi kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu tumesema Fatima alikuwa ni muhaddatha, alikuwa malaika wanazungumza naye. Hilo limekuwa ni kosa kubwa sana kwa Mashia ambalo Mashia hawawezi kusamehewa. Nilipokuwa katika kumbi nyingi, anapokuja mtu ambaye ni Ansaru Sunna au Muwahabi au Msuni ambaye hajitambui, anaposikia Mshia anasema Mtume kasema anta minni bimanzilati Haruna min Musa, anajaribu kupindisha, atatokezea Msuni apindishe ulimi wake, anapindisha mdomo wake kutaka kuthibitisha kwamba hadithi hii si sahihi, na hata ikiwa sahihi maana yake hailengi kwenye ukhalifa, kwa sababu alikuweko wengi ambao Mtume sijui alikuwa akiwaweka, alimradi wanaitia ila riwaya hiyo mpaka ionekane kwamba Ali hapo haikusema chochote juu ya fadhila zake. Na hii ndio dhana ya wengi katika mawahabi na masalafi na wale masuni ambao hawajitambui. Katika kuzidhoofisha fadhila nyingi za Ahlul Bait alayhim salam, wameabukia kwamba wao wanakuwa ni maadui wa Ahlul Bait alayhim salam bila ya kujitambua. Na ukiwaambia kwamba nyinyi ni maadui wa Ahlul Bait wanakasirika. Sasa mnakasirika nini wakati kila riwaya ambayo imo katika vitabu vyenu au imo katika vitabu vya Kishia ambayo inazungumzia utukufu wa Ahlul Bait alayhim salam wa bila khas utukufu wa Imam Ali alayhi salam, nyinyi mnaikataa, mnadai kwamba haya ni riwaya na maandiko ya Mashia. Lakini ikizungumzwa juu Abubakar, riwaya japo kuwa si sahihi, au Umar japo kuwa si sahihi, riwaya hiyo itathibitishwa, itatafutiwa sababu zote, alimradi tu iambiwe kwamba ni riwaya sahihi. Haya ndiyo maradhi yaliyoko katika vitabu na yaliyoko katika vichwa vya wengi wa katika vichwa vya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo Umar anakuwa ni mtume kutokana na vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Tuangalie riwaya iliyoko au iliyothibitishwa na Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa, nayo hapa juzuu ya 35 ukurasa wa 123 mpaka 125. Asema katika ukurasa wa 123, nitasoma ile sehemu tu ambayo nitatolea ushahidi. Mwisho wa ukurasa huu asema wa maa hadha, pamoja na yote haya, faqad thabata fi sahihain, imethibiti katika sahihi mbili. Na nyewe mwazijua nini sahihi mbili wanaposema Ahli Sunna wal Jamaa, Al-Bukhari wa Muslim. Wama adraka mal Bukhari wama sahihi Muslim, kinakujulisha nini juu ya nini Al-Bukhari na nini Muslim? Hivyo ni vitabu viwili ambavyo wanasema ni vitabu ni sahihi zaidi baada ya Qur'an al-Karim. Kwa hivyo ikiwa riwaya imo katika vitabu hivi viwili, tena wewe huwezi kuikataa riwaya hiyo. Kwa hivyo tuangalie riwaya hii inasema nini katika vitabu hivi viwili. Kwa hivyo faqad thabata fi sahihain, Ibn Taymiyyah anasema imethibiti katika sahihi mbili, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume amesema kad kana fil umami qablakum muhaddathun, wamekuweko watu katika nyimati zilizotangulia ambao ni muhaddathun, ai annasu yuhaddithuhumul malaika au yukallimuhumul malaika, kwamba walikuweko watu ambao ni muhaddathuna, wanaozungumzishwa mambo na malaika, yani malaika huwa walikuwa wakizungumza nao watu hao, wakiwapa baadhi ya ilhamat, wakiwapa baadhi ya habari. Fa in yakun fi ummatin ahadun fa Umaru, kama watakuweko watu hao katika umati wangu, basi mmoja wao ni nani? Ni Umar. Maana yake nini? Kwamba Umar ni katika muhaddathuna, kwamba malaika walikuwa wanazungumza na Umar, na kwamba Umar alikuwa akipewa ilhamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya malaika. Laiti tungesema haya kwa Imamu Ali alayhi salam, au kwa Imamu al-Hasan, au kwa Imamu Hussein, au kwa Bibi Fatima Zahra, ingekuwa ndio kiama kinaanguka kwa Mashia. Wangetokezea watu hapa, genge la watu makususi hilo ambalo haja yao kubwa ni kukejeli Ushia, wangewatuhumu Mashia kwamba wanawafanya Ahlul Bait kwamba ni mitume, kwamba wanashushiwa wahi. Lakini kwa Umar, maadam ni Umar, watakaa kimya. Na mada hii naitoa kwa makusudi, na hakika hatatokezea mmoja katika wao genge lile atakayenyanyua ulimi wake kusema kwamba riwaya hii sio sahihi na kwamba haya yalikuwa si kweli kwa Umar. Lakini tungeyasema haya kwa Ali bin Abi Talib, wangekuja watu wakapindisha ndimi zao bila ya kuwa na aibu, wakawatuhumu Mashia kwamba wanadai utume kwa Ali au kwa Fatima Zahra. Tumeyaona haya tulipozungumzia juu ya mushafu Fatima, tukaambiwa kwamba hii ni Qur'anu Fatima, wakati si Qur'anu Fatima. Tulikuwa tukizungumza tu kwamba Fatima alikuwa ni muhaddatha, Kama ilivyosema kwamba Umar ni muhaddatha na Fatima ni muhaddatha, kwamba malaika walikuwa wanazungumza naye baada ya kifo cha baba yake. Na hiyo haina maana kwamba Fatima alikuwa ni mtume, hapana, alikuwa ni muhaddatha, lakini kwa Fatima haisihi, kwa Umar inasihi. Ba'u Umar yajur wa ba'u Fatima la tajur. Huu ndio msiba mkubwa sana kwa Ansari Sunna na kwa baadhi ya wale masunni wenye maradhi katika nyoyo zao. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah asema riwaya hii imekuja katika Sahihain na kwamba riwaya hii ni sahihi. Asema wa fi Tirmidhi, na katika Sunani Tirmidhi imekuja riwaya inayosema lau lam ub'athu fikum la bu'itha fikum Umaru. Ya salam, asema laiti mimi sikutumwa kwenu, nisingetumwa kwenu na Mungu, basi angeletwa kwenu Umar, kuonesha wazi kwamba Umar ni nani sasa, daraja yake ni nani? Ni mtume. Laiti mshia angesema maneno haya, unafikiri wangemwacha hawa? Wangetokezea watu kutoka kila pande ya dunia wanakuja kuukejeli ushia na kuutuhumu ushia. Sasa watu kama hawa hawana nafasi katika kumbi hizi. Tunataka watu ambao ni logic, wanatumia logic, wanatumia mantiki, wanatumia akili zao, wanafahamu kwa akili zao, hawafahamu kwa matumbo yao, kama visakunde au mavunja jungu. Maanake vunja jungu akili yake iko kwenye tumbo lake. Naam. Kwa hivyo Tirmidhi asema lau lam ub'athu, asema mtume kasema laiti nisingetumwa mimi kwenu na Mwenyezi Mungu, la bu'itha fikum Umaru, angeletwa kwenu Umar. Kwa hivyo Umar anakuwa ni nani? Ni sahaba mtume au ni mtume wa Ahlus Sunna wal Jamaa? Ni mtume wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Waqala, akasema huyo Tirmidhi, inna Allaha daraba al-haqa ala lisani Umar, ala lisani Umara wa qalbihi, Mwenyezi Mungu ameweka haki kwenye ulimi wa Umar na moyo wa Umar. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu kaweka haki kwenye ulimi wa Umar na moyo wa Umar, maana yake ni vipi? Utajaza mwenyewe. Maana yake Umar ni mtume, ni muhaddathu, anapewa ilham na Mwenyezi Mungu. Tuliposema kwamba mtume kasema Aliyu ma'al haqi tu, kwamba Ali yuko pamoja na haki na haki pamoja naye, walitokezea watu humu ndani kama sisimizi, wanajadiliana kwa nguvu kubwa kuidhoofisha riwaya hii na kwa watuhumu mashia kwa maneno na kejeli mbali mbali. Sasa haya ndio mambo ambayo mimi siwezi kuyavumilia, kwa sababu kama unakuja kuzungumza elimu, zungumza elimu, usitumie majukwaa haya kutuhumu watu au kukejeli dhehebu la watu. Kwa hivyo tunakuambieni, je, hizi riwaya si zinathibitisha kwamba Omar ni mtume kwenu? Naam. Fa idha kana almuhaddathu, asema Ibn Taymiyyah, almulhamu alladhi daraba Allahu alhaqa ala lisanihi wa qalbihi bihadhihi almanzila yashhadu ala nafsihi biannahu laysa bima'sumin fakayfa bighairihi min as-sahaba ghairihim alladhina lam yablughu manzilatahu. Naam, naam. Kwa mahali shahid Ibn Taymiyyah hapa asema kwamba fa idha kana almuhaddathu, kwa hivyo Umar almuhaddath kwake malaika wanamshukia, wanazungumza naye, wanampa ilham. Kwanza ni nani? Umar ni almuhaddath almulham, ni mwenye kushushiwa ilhamu, anapewa wahi. Tena ni alladhi daraba Allahu alhaqa ala lisanihi, ambaye Mwenyezi Mungu ameiweka haki kwenye ulimi wake, wa kalbihi, na moyo wake. Kwa hivyo huyo ndio Umar. Kwa hivyo yeye kwa daraja yote hii alionayo Umar, na kwa nini asiwe ni mtume kwenu? Ni mtume kwenu. Tunacho kitabu kingine hapa ambacho kinaitwa Sharhu al-Asbahaniya ambacho kimeandikwa na Allama Ibn Taymiyyah. Kitabu hiki wa huwa sharhu aqidatu mukhtasara, ni sharhe ya aqida mukhtasara li Abi Abdillah Muhammad Mahmud bin Muhammad bin Ubadi al-Ijli, cha Imam al-Ijli al-Isbahani al-Ash'ari. Lakini Ibn Taymiyyah kama kawaida alikuwa akivifanyia taaliq na sharhe vitabu vya maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wale ambao ni Ash'ariyina, na alikuwa akivikosoa na kuvieleza vile ambavyo wanaamini yeye. Ni kawaida ya mawahabi mpaka leo wanasubiri mashekhe wengine waseme na wao ndio wanakuja kufanya kile wanachokiita mawahabi mawahabi mambo leo wanakiita kwamba wao ni raddi, ati ni raddi, wanafanya raddi. Kwa hiyo hii ni tabia ilianzwa zamani na shekhe wao Sheikh Ibn Taymiyyah. Pamoja na kwamba Ahli Sunna wal Jamaa hawa wanaamini kwamba Umari alikuwa ni mtume na kwamba alikuwa na sifa zote za kuwa yeye ni mtume. Tumewasikia mawahabi wengi wakisema kwamba laiti kama utume ungeendelea basi Ibn Taymiyyah na yeye pia angekuwa ni mtume. Maneno haya wameyasema sana maulama kina Uthaymin na Bin Baz na wengineo. Naam, lakini leo ni hadithi juu ya Umar bin Khattab, tutamalizia baadaye na hadithi ya utume wa Ibn Taymiyyah kama ilivyo katika aqida ya Ansaru Sunna. Naam. Kwa hivyo katika kitabu hichi cha Sharhu al-Asbahaniya ukurasa wa 611 na ukurasa wa 612 tunasoma maneno haya mengine ambayo yanazungumzia kwa wazi kwamba Umar bin Khattab Alikuwa ana faculties, ana zile qualities, ana zile sifa za kuwa yeye ni mtume. Kwa hivyo tuangalie kitabu hiki kinavyosema katika ukurasa wa 611, halafu tusome ukurasa wa 612. Nitasoma zile sehemu ambazo ni mahali shahid. Asema hapa, fa innahu ya'lamu anna alladhi lil anbiya fawqa alladhi lahu min dhalik ka Umar bin Khattab. Mfano wa hao waliokuwa na kusemezwa na malaika na kushushiwa ilhamu, mfano wao ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Fa innahu qad thabata fi sahih, imethibiti katika sahih. Asije mtu akasema kwamba riwaya hii sio sahihi, imethibiti katika sahihi. Mnasema annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwamba mtume kasema innahu kad kana fil umami qablakum muhaddathun, katika nyimati za kabla yenu walikuweko watu ambao ni muhaddathuna, walikuwa wakishushiwa ilhamu, walikuwa wakizungumza na malaika. Fa in yakun fi ummati ahadun, ikiwa katika umati wangu kutakuwa na mmoja katika hao, fa Umaru, basi ni Umar. Naam. Kwa hivyo Umari ni katika watu ambao walikuwa na sifa hizi la mukashafa na mukhataba na malaika. Waqala sallallahu alayhi wa sallam, nasema mtume pia akasema inna Allaha daraba alhaqa ala lisani Umara, mtume kaweka haki kwenye ulimi wa Umar Mungu samahani, Allah mwenyewe kaweka haki kwenye ulimi wa Umari wa kalbihi, na moyo wake. Kwa hivyo mtu aliyewekewa haki na Mwenyezi Mungu kwenye ulimi wake na moyo wake anakuwa ni nani? Hiyo geometry na chemistry utaitengeneza mwenyewe, utaamua kuwa ni nani huyu ni mtume bila shaka. Wa fi Tirmidhi, ukisema sio Tirmidhi, sio sahihi kwamba yeye si mtume, inabidi usisiwasimange mashia au kawakejeli mashia wanapodai kwamba Fatima alikuwa ni muhaddatha, kwamba malaika walizungumza naye katika kipindi cha mtume kufariki, kumpa pole kwa kifo cha baba yake. Na mazungumzo hayo ya Bibi Fatima ndio hayo yanayoitwa Mushafu Fatima, ambao ni maneno tu, ndani yake mna tarehe na ndani yake mna habari zitakazokuja na sio Qur'ani. Lakini pamoja na hayo mmeweza kufanya kejeli we, mmefanya kejeli we, mpaka mmetia propaganda kuambia watu kwamba ati mashia wana Qur'ani inaitwa Mushafu Fatima, wakati hapa kuna suala la muhaddatha, kwamba Fatima alikuwa ni muhaddatha na Imamu Ali alayhi salam aliandika yale ambayo Bibi Fatima alihadithiwa na malaika. Haina maana kwamba ni Qur'an, lakini mmekuwa hamsikii hamuoni kwa sababu ya propaganda. Inapokuja kwa Fatima inakuwa ni vingine, inapokuja kwa Omari inakuwa ni sawa tu. Haya ndio maradhi ambayo mnayo, lakini tunaanza kuyatibu kwa sababu tunayaeleza mada hizi kwa kutibu maradhi yenu. Huenda hii ikaisaidia, kwa sababu Qur'an inasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Naam. Kwa hivyo waqala inna Allaha daraba alhaqa, mnasema kwamba mtume kasema Mwenyezi Mungu kaweka haki kwenye ulimi wa Omari na moyo wa Omari. Naam. Kwa hivyo mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wake na katika moyo wake anakuwa nani kama si mtume? Twambieni, mtakuja kutuambia. Wa fi Tirmidhi, na katika riwaya za Tirmidhi, annahu qal, mtume kasema lau lam ub'ath, hii ndio kali zaidi. Hata mtume kasema kwamba laiti nisingetumwa mimi kwenu nyinyi, fikum la bu'itha Umaru, angepelekwa nani? Umar. Kwa hivyo Umar maana yake ana faculties, ana qualities, ana sifa zote ambazo zinafaa kuwa ni mtume kwa mujibu wa vitabu vyenu nyinyi Ahli Sunna wal Jamaa. Ndio tukasema kwamba Umar bin Khattab ni mtume wa nani? Wa Ahli Sunna wal Jamaa, sio kwamba ni khalifa tu, kwa sababu ndio maana katika kila jambo alilofanya akiwa khalifa basi kwa wao ni sahihi. Naam, na kwamba kupinga ukhalifa wa Umari ni sawa sawa kwamba wewe umetoka katika Uislamu, na ndio maana yake tukasema kwamba kwa wao Umar ni mtume. Naam, asema katika ukurasa wa 612, wa kana Umaru bihadha, Umar kutokana na haya, yaalamu anna ma yati nabii min alwahyi wal malaika, alikuwa akijua kwamba mtume ateremshwa wahi kutokana na malaika, wama yukhbaru bihi min alghaib, na yale anaambiwa ya ghaibu huwa anaambiwa na nani? Malaika. Mtume Umar alikuwa akiyajua. Wama yaamuru bihi wa yanha, na alikuwa akiamrisha na kiyakataza. Amru zaid ala qadrihi wa mujawaz taqati, bali yajidu bainahu wa baina dhalika min at-tafawut ma ya'jizu al-qalbi wal lisan al-ma'rifa. Naam. Kwa hivyo katika maelezo yanayofuata anasema Ibn Taymiyyah, bal kana Umaru bima hasala lahu min al-mukashafa. Ya salam, Ibn Taymiyyah asema Umar alikuwa akipata nini? Mukashafa. Mukashafa manake ni vision kama zile alizopata mitume, Umar akizipata hivyo hivyo, kashf, Mwenyezi Mungu akimwekea wazi baadhi ya mambo. Wal mukhataba, na mazungumzo, kulikuwa na khitab, Mwenyezi Mungu akizungumza nani? Na Umar. Haya ukiyasema kwa Umar hamna tatizo lolote. Sasa uje uyaseme kwa Imam Ali, we utaambiwa wewe unamfanya Ali kuwa ni nani? Ni mtume. Haya ndio maradhi ya wengi katika Ahlus Sunna wal Jamaa, na wengi katika hawa wanaojidai kwamba wao ni muballighina na ni mashekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Mada hii ina lengo la kutibu vile vidonda vya chuki walivyonazo kwa Imam Ali alayhi salam. Naam. Kwa hivyo ikiwa mnajuzisha mukashafa wal mukhataba, au njoni mtuambie nini mukashafa na nini al mukhataba. Kwa hiyo ikawa sisi labda tumeelewa vingine. Tunajua sisi mukashafa ni kashf na vision. Kwa hivyo Umar alikuwa na sifa hii, fadhila hii ya mukashafa na mukhataba. Ya'lamu, alikuwa akijua anna Abubakar Siddiq radhiallahu anhuma akmal minhu ma'rifatan wa yaqina. Ati Umar alikuwa akijua kwamba Abubakari Siddiqi amekamilika zaidi na ni bora kuliko yeye, akmal minhu, amekamilika zaidi kuliko yeye. Sasa ikiwa Umar alikuwa na sifa za utume kama hizi, akishushiwa wahi na malaika akizungumza naye, sasa sijui Abubakar atakuwa vipi sasa. Kwa hivyo Abubakar cheo chake kitakuwa kikubwa zaidi, sijui na yeye ni mtume mkubwa zaidi au vipi, mtakuja kutuambia. Wa atammu sidqan wa akhlaqan, na alikuwa ni mkweli zaidi na ana akhlaqi zaidi nzuri. Wa a'lam minhu, na alikuwa akijua zaidi kuliko Umar, biqadari rasul, kwa kadari ya mtume. Ya salam, alikuwa kwa kadari ya mtume, alikuwa na mustawa wa level ya mtume Abu Bakar. Sasa angeyasema mshia haya kwamba Ali ni kadari ya mtume, sijui ingekuwaje. Wakati Ali kasema ana abdu min abidi Muhammad, mimi ni katika watumwa, watumishi miongoni mwa watumishi wa Muhammad. Imamu Ali anasema hivyo, lakini hapa nyinyi Ibn Taymiyyah asema wazi wazi, naona kwamba yaalamu anna Abubakar Siddiq radhiallahu anhuma akmala minhu ma'rifatan wa yaqinan wa atammu sidqan wa akhlaqa wa a'lam minhu biqadari rasul, alikuwa akajua zaidi kwa kadri ya mtume, akimjua mtume zaidi. Naam, fakana khudhu' Umar, ilikuwa unyenyekevu wa Umar hadha alladhi huwa afdal alawliya, ni mbora wa mawalii, almuhaddathina, wenye kuhadithiwa, wenye kuzungumzishwa na malaika, walmulhamina, wenye kuteremshiwa ilham, almukhatabina, wenye kusemezwa na wahi. Vyovyote hivi ni vya Umar bwana. Kwanza ni muhaddath, mulham na mukhatab. Kwa hivyo mwenye sifa hizi asijua anakuwa ni nani kama si mtume, mtakuja kutuambia. Kwa hivyo tunaposema kwamba Umar kwenu nyinyi ni sawa sawa na mtume, hatutii chumvi kwa sababu vitabu vyenu mmezungumza haya, lakini vitabu vyetu sisi havijasema hata mara moja kwamba Ali ni mtume, hata mara moja. Wala hakuna mshia anayeamini kwamba Imamu Ali ni mtume. Tunaamini sisi kama alivyosema katika kitabu cha Usulul Kafi kwamba yeye ni abdun min abidi Muhammad, ni mtumwa katika watumwa wa nani? Wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Nikutakieni kila la kheri, tutarudi kuendelea na mada hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.